Naam, wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, mpira kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba Sport Club ni dabi kubwa hii leo ikiwa ni Machi 8 umekamilika hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na nina shabiki hapa ambaye ni mmoja kati ya mashabiki ambao waliweza kuhudhuria na kutazama mtanange huu. Tumeona Yanga akifanikiwa kuifunga ama kumfunga mtani wake bao 1-0, tukiachana na ile dabi ya kwanza iliyochezwa Januari 4 na ikatoka suluhu kwa magoli mawili ya kufungana. Bwana, hebu tusikilize yana nini cha kuongelea. Bwana vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana kinyonge baba.
Ah, acha tu ndugu yangu.
Eh?
Acha tu.
Unataka uniambie ni wewe ni mnyama?
Ah, mimi mnyama kama nilivyokuambia.
Na usio?
Eh.
Vipi bwana, vipi matokeo umeyapokeaje?
Ah, matokeo nimepokea vizuri, kawaida. Ni one mistake one goal.
Yeah.
Tumefungwa.
Ndio.
Najua wenzetu watapiga kelele sana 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 zaidi ya sana, watapiga kelele zaidi ya sana.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunachoangalia ni ubingwa.
Na usio?
Sawa, nimefungwa na mtani, dabi kubwa sana Afrika Mashariki.
Ndio.
Nimefungwa mchezo leo.
Ndio.
Ila nitajipanga mchezo ujao tutashinda.
Tutashinda. Na usio?
Eh.
Vipi kuhusiana na goli la alofungwa Manula siku ya leo? Watu wamekuwa wakimlaumu sana goalkeeper huyo wakisema kwamba ana tatizo la kuona mipira ya mbali. Hii imekuwaje tena? Tuliona kwenye dabi ya kwanza goli la Mapinduzi Balama, lakini pia leo faul ya Morrison vipi?
Ah, kwa faula leo naweza nikasema kwa mpinzani wetu leo faula alicheza leo ni faula nzuri sana, kama kwa David Gea. Magolikipa wakubwa sana wa nje ambao tunajua sisi, asingeweza kuicheza ule mpira umepigwa afu umeenda kwa kasi sana.
Ndiyo.
Asingeweza kuuwahi.
Yeah.
Kama ulivyoona mwenyewe umepigwa faulu pale kaifuata, lakini hawezi kuipata, mpira umepigwa kwa kasi kubwa sana.
Au sio? Tumemwona Jonas Mkude ni moja kati ya tegemeo kubwa sana la Simba, lakini leo ameonekana hakuwa kwenye fomu, alikuwa anacheza faulu za hapa na pale. Hii imepelekea pia kupoteza mchezo leo.
Tukizungumzia kwa swala la ufundi wa midfield ya chini Jonas Mkude, hata ukifuatilia mechi ambazo zimeshapita za dabi ya Simba na Yanga, Jonas Mkude huwa analuzi sana. Ni mtu ambaye anaonekana kwa na tempa kubwa sana ambao hawezi kuperform katika mchezo kama anavyo perform katika mechi zingine.
Au sio?
Eh.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo tunajiandaa vipi kwenye mchezo unaokuja?
Ah, mchezo unaokuja tutajiandaa vizuri, tunajipanga. Natumaini tutashinda.
Au sio?
Eh.
Lakini leo bwana mmemwangusha hadi rais wenu alikuwa uwanjani hivi.
Eh.
Tumemwona Meddie Kagere, kuna moja kati ya shambulizi alilifanya shoot likagonga mwamba pale. Leo vipi na Kagere naye unamzungumzia vipi?
Labda ningezungumzia kwa Meddie Kagere, alikuwa kwenye form lakini matarajio ambayo tulitarajia sisi kwamba itakuwa ni mtu ambaye ataperform vizuri, kaperform vizuri. Lakini unaweza kujua mipango ya mwalimu kamtoa Meddie Kagere kaingia Hassan Dilunga. Hatuwezi kujua.
Ah, basi niseme asante.
Eh. Hapo hapo.
Bwana, kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo huu kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Simba Sport Club unakamilika, na ni moja kati ya mashabiki ambao waliweza kuhudhuria mchezo huu umekamilika kwa mtani mmoja kulia, mnyama leo amekaa. Tuachane na ile suluhu ya 2-2 katika mchezo ambao ulipita, na leo hivi ni vilio vimeenda pale Msimbazi. Yote ni mchezo, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu, lakini pia kushinda. Basi niseme kutoka hapa sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Endelea kufuatilia pia kule Instagram, tunahakikisha tunakuwekea kila kitu. Niseme sante na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.